Amashi menshi.
Zanzibar ina sera ya uchumi wa buluu, na kwenye uchumi wa buluu kuna fursa nyingi ikiwepo utalii wa fukwe, uvuvi. Nafahamu mna ziwa, mnavua hapa ziwa Tanganyika, lakini bahari ni kitu kingine. Tunawakaribisha kwenye investment ya kuweza kuvua kwenye bahari kuu, lakini vile vile kuna biashara ya samaki, dagaa. Mna samaki wenu wa ziwa, lakini samaki wa bahari ni wazuri sana, ni watamu sana. Kwa hiyo hiyo ni opportunity pia ya kuendelea kufanya biashara kati ya Zanzibar na Burundi. Vile vile kuna zao ukulima wa baharini ambao ni wa mwani au seaweed au kwa jina lingine pia sea moss, nimeona ikitajwa hivyo. Akina mama wa Zanzibar sasa hivi kwa takriban miaka zaidi ya 18 wanalima huo mwani. Mwani ni mmea ambao naweza nikasema ni bora sana duniani. Una virutubisho vingi sana ambavyo vinahitajika na mwili wa binadamu kwenye mmea mmoja. Ni mmea ambao una virutubisho vingi kuliko mmea wowote duniani kwa sasa. Tunasema tunataka tuongeze, tuweke tija, tuongeze nguvu kwenye ule mnyororo wa thamani ili waweze kuprocess mwani. Sasa tutoe products za mwani, sio mwani kama ulivyo raw unaenda nje. Kwa hiyo hiyo ni fursa ninayoiona ambayo inaweza wawekezaji wetu mkaungana na sisi tukatengeneza viwanda ambavyo tukatengeneza products nyingi za mwani. Ina mambo mengi mengi sana. Naomba, nachukua nafasi kuwaambia take time, ingieni kwenye mitandao, naomba muende mkaangalie mwani ni nini.
Kipekee naomba kabisa kuwakaribisha hapa Olivia Hoteli katika hafla tuliyoiandaa kwa heshima yako wewe na ujumbe ulioongozana nao. Kwetu ni heshima kubwa sana. Tumefarijika ulivyotuthamini na tumepata upendo wa mama, utu, na tumejifunza mengi sana katika siku chache ulizokaa na sisi hapa Bujumbura. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuja kwako kushiriki mkutano wa jukwaa la viongozi wanawake ni heshima kubwa kwetu ubalozini na kwa Watanzania wote tuliopo Burundi. Ni ishara ya ujirani mwema na ushirikiano mzuri uliopo baina ya Tanzania na Burundi. Ni wazi kuwa ziara hii itaendelea kuwa chachu ya kuboresha ushirikiano mkubwa uliopo, na hakika hii ni fursa kubwa ya kudumisha ushirikiano wetu. Burundi na Tanzania sio tu majirani, bali ni ndugu wa kihistoria. Mheshimiwa mgeni rasmi, umekuja Burundi kushiriki mkutano wa jukwaa la viongozi wanawake kufuatia mwaliko wa mke wa Rais wa Jamhuri ya Burundi, Mheshimiwa Angelina Ndayishimiye. Naomba tumpigie makofi. Hivyo ushiriki wako katika tukio hilo umevuta hisia za wananchi wengi wa Burundi. Aidha, kukubali kwako kushiriki mkutano huo imekuwa kielelezo kikubwa cha heshima ulio nayo kwao na ishara ya kuheshimu na kutambua umuhimu wa mkutano wenyewe.
Tumevutiwa sana jana wakati tunaongea ulipokuwa unatuhadisia habari za mwani, lakini nilienda nikasoma profile kidogo, nikajua unafanya nini. Niliangalia unavyohojiwa na redio ya Umoja wa Mataifa na yule alivyokuwa anakuhoji, nikaona kumbe kuna vitu inabidi tukusupport ili kuendeleza biashara. Sasa wakati naongea na MD wa foundation nikasema mimi nitatoa boti kama sadi boti 5 kwa ajili ya kuendeleza hiyo. Na kwa sababu tutakuwa Zanzibar in the next few days, basi tukifika pale Zanzibar tutakukabidhi rasmi ili mahusiano yetu ujue kuna CRDB Burundi, lakini ujue kwamba sisi wote ni wamoja.